Lakini Mungu haangalii yale masaa mengi, anaangalia imani moyoni.
But God does not count the hours. He looks at the faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Masaa mengi yaliyo na imani, yaliyo na hakika moyoni,
The many hours with faith in that have the certainty in the heart,
utapata haja za moyo wako.
you will receive your heart desires.
Huyu mzee, simama mzee Magaston, alifunga mpaka akakauka
This elder here, he fasted until he got solid.
alipokuwa kwa dini huko, anaitwa Bishop Magaston Murabu.
He was in a religion. He was called Bishop Magaston Murabu.
Hana mwana, akaambiwa ni ufunge ufunge saumu, sijui ni ya wiki ngapi vile,
He did not have a child. He was told that you have to fast. I don't know for how many weeks.
2 weeks, hakuna chakula, hakuna maji,
2 weeks. You neither eat or drink.
mpaka sasa anaongea kama amejaa, hakuna mwana.
Until now he could speak, but there was still no child.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka alipokuja hapa akafundishwa imani
Until when he came here and he was taught about faith
kwa Mungu.
in God.
Na kinachofanya mtu hata uombe una imani kweli na usipate ni dhambi.
And whatever makes one to pray, even if you have faith and you do not receive, it is sin.
Akajaliwa kuamini, alipata mwana, si maombi ya kufunga wiki mbili.
He was unable to receive, to believe. He got a child without even fasting for 2 weeks. No.
Leo na watoto wangapi?
Today, how many children do you have?
Watoto 6.
6 children.
Kwa Mungu wa baba missionary, kwa ufunuo aliopewa.
In God of the Father missionary, by the revelation he was given, when you see that you are praying and you don't get, there is usually a hindrance.
Ukiona waomba na hupati, huwa kuna kizuizi. Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio nawaambia mkutano usikilizeni.
That's why I tell you that in this crusade you listen.
Kuna wahubiri hapa wana ushuhuda wa kuokoa.
There are preachers here who have saving testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mmekuwa nao huko kabisa.
And you are with them.
Amen.
Amen.
Mhubiri, mshirika wa Miracle tajiri sana tena.
A preacher is a very rich person in miracle.
Mimi nisema mshirika wa Miracle tajiri mkubwa.
I usually say that a miracle follower is very rich.
Aje mhubiri huyu, aje mhubiri huyu, na ujaliwe kupokea, ujaliwe kupokea, ujaliwe kupokea, ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea.
There, this comes, this preacher comes, then another preacher comes, and you'll be unable to receive. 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 You'll be unable to receive them. You'll be unable to receive. I mean,
Shetani atakaa wapi hapa mahali?
where will the devil dwell? No.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Huwa huamini.
Usually you do not believe.